السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، بعد kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo insha Allah tabaraka wa taala tutaondokea katika kauli ya mtunzi aqsamul fa'ili wa anwa'u dhahiri minhu. Aqsamul fa'ili, mgawanyo wa mwenye kufanya, maana yake fa'il yule mtendaji, wa anwa'u dhahiri, na aina za alfa'il ambaye ni aldhahir minhu, ay min alfa'il. Aqsamu alfa'ili, mafungu ya fa'il yule ambaye tumetangulia kumzungumzia kuwa alfa'ilu ni alismu almarfu'u almadhkuru qablahu fi'luhu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala twataja mafungu ya huyo fa'il na aina za fa'il ambaye ni alismu dhahir minhu, kutokana na huyo fa'il. Maana yake ni kwamba fa'il atakuwa kuna alismu dhahir na pia fa'il anaweza akawa ni adhamiru, imma adhamiru almustatir au adhamiru albariz, lakini almuttasil. Qala Shekhe amesema katika matni, wa huwa ala qismaini, fa'il amegawika katika mafungu mawili, dhahirin wa mudmarin. Kuna fa'il ambaye ni alismu dhahir na kuna fa'il ambaye ni dhamiri. Fadhamiru nahau qawlika, fadhahiru fa'il ambaye ni alismu dhahir, jina la wazi, nahau qawlika ni mfano wa kusema kwako. Hapo ndio utahesabu kuwa fa'il ambaye ni dhahir yuko katika aina ngapi na ni zipi. Nahau qawlika qama zaidun, amesimama Zaid, wa yaqumu zaidun, na anasimama Zaid. Qama zaidani, amesimama, wamesimama Zaidi wawili, wa yaqumu zaidani, na wanasimama Zaidi wawili. Wa qama zaiduna, wamesimama Zaidi wengi, wa yaqumu zaiduna, na wanasimama Zaidi wengi. Wa qama rijalu, wamesimama wanaume, jamu taksir, wa yaqumu rijalu, na wanasimama wanaume. Wa qamat hindun, amesimama Hindi, wataqumu hindun, na anasimama Hindun. Wa qamat alhindati, alhindani, wamesimama Hindi wawili, wataqumu alhindani, na wanasimama Hindi wawili. Wa qamat alhindatu, wamesimama Hindi wengi, wataqumu alhindatu, wanasimama Hindi wengi. Wataqumu alhunudu, ambao ni jamu taksir, wanasimama Hindi wengi. Waqama akhuka, amesimama ndugu yako. Wayaqumu akhuka, anasimama ndugu yako. Waqama ghulami, Amesimama kijana. Wa yaqumu ghulami, na anasimama kijana. Wa maashbaha dhalika, na zinazofanana na hizi. Tumeona fa'il inaweza ikawa ni almufradu au ikawa ni muthanna au ikawa ni jam'u, na jam'u inaweza ikawa ni jam'u taksir au jam'u almuannath salim au ikaja jam'u almudhakkar salim. Waqulu, mshereheshaji anasema na ninasema, yanqasimu alfa'ilu ila qismaini, fa'il anagawika katika mafungu mawili. Al-awwalu adh-dhahiru wa thani al-mudmaru. Fa'ili wa mgawanyo wa kwanza inakuwa ni al-ismu dhahir, jina la wazi kabisa. Wa thani inakuwa ni mudmar. Na dhamir tumesema ni ismun yadullu ala mutakallimin au mukhatabin au ghaibin. Kwa hiyo ikiwa ni dhamir, imma inawezekana ikawa ni dhamir mutakallim au ikawa ni ya mukhatab au ikawa ni ya ghaib, lakini bado inakuwa ni jina na anakuwa ni fa'il. Fa amma dhahiru, ama fa'il ambayo ni ismu dhahir, fahuwa ma yadullu ala ma'nahu biduni hajatin ila qarina. Fa'il ambayo ni ismu dhahir ni yule ambaye anaonyesha juu ya maana yake, yani maana ya kuwa huyu ni fa'il, tena biduni haja, basi na kuhitajia ila qarina, ishara na dalili inayoonyesha kuwa huyu ni fa'il. Kwa kuwa ni alismu dhahir na ndiyo fa'il, haihitaji kiashiria chochote, haihitaji karina yoyote ya kufahamisha kuwa huyu ni fa'il, kwa sababu ni ismu dhahir, kwa sababu ndiyo asili ya fa'il anakuwa ni alismu dhahir. Kama ndiyo asili, haihitaji dalili wala ushahidi wala kiashiria cha kuonyesha kuwa huyu ni fa'il. Haina haja ya jambo hilo. Wa amma almudmaru, ama ikiwa fa'il ni dhamir, fahuwa ma la yadullu ala almuradi minhu, ile ambayo haionyeshi juu ya mkusudio minhu, ya hii dhamiri ambayo wakati huo ni fa'il, illa biqarina takallumin au khitabin au ghaiba, imma kwa dalili na ishara ya imma iwe ni mutakallim au inaonyesha kuzungumza au kuambiwa au ghaiba. Manake fa'il wako ikiwa ni alismu dhahir haihitaji dalili yoyote ya kuwa, kwa kuwa ni ismu dhahir huhitajiki karina wala ishara yoyote. Ama ikiwa ni dhamiri lazima ionyeshe moja katika hivi vitatu, imma iwe ni ya mutakallim au mukhatab au ghaib. Ikiwa haionyeshi moja ya vitu hivi hafai kuwa nani, itakuwa si dhamiri na pia haifai kuwa nini, kuwa fa'il. Wadhahiru ala anwa'in, wasema wa anwa'u dhahiri minhu, wadhahiru ala anwa'in, dhahiri katika mafungu kadhaa, ana mafungu yake kadhaa. Kwa nini? Li'annahu imma an yakuna mufradan, imma huyo alfa'il ambaye ni ismu dhahir, imma awe ni mufradan, ni mufrad, au muthanna, au muthanna au majmu'an, au majmu'an tena jam'an saliman au jam'a taksirin. Imma fa'il au ni alismu mufrad au ni muthanna. Na upande wa jam'u au ni jam'an, imma jam'an saliman wa imma jam'an mudhakkar salim au jam'u muannath salim au jam'a taksiri au fa'ili ikiwa ni ismu dhahir atakuwa ni jam'u taksir. Wa kullun min hadhihi al-anwa' al-arba'a, na kila moja miongoni mwa hizi aina nne, nakusudia mufradu, muthanna, majmu'an na jam'a taksiri. Na upande wa jam'an saliman kaifanya moja lakini nakusudia mbili, na kwa kuwa zote ni saliman inahesabiwa ni moja. Kwa mufradi, muthanna na jam'an saliman na jam'a taksiri, kwa mafungu manne. Wa kullu min hadhihi al-anwa' al-arba'a imma an yakuna mudhakkaran wa imma an yakuna muannatha. Imma iwe ni al-mufradu al-mudhakkar au almufradu almuannath, au iwe muthanna mudhakkar au muthanna muannath, au iwe ni jamu almudhakkar salim au jamu almuannath salim. Kama ni jamu taksir, ima iwe jamu taksir lilmuannath au lilmudhakkar, kama tulivyoona hii mifano alivyotuletea hapo. Fahadhihi thamaniyatu anwa'i, hizi ni aina nane. Kwa maana ikiwa ni mufradi tabeba vitu viwili, hiyo jamu taksir vitu viwili, muthanna viwili sita, na jamu muannath salim na mudhakkar itakuwa ni jumla ni nane. Kwa jumla tuna aina za alfa'il ismu dhahir vitu nane. Wa aidan fa imma an yakuna i'rabuhu bi dhammatin dhahira au muqaddara. Huyu fa'il yetu imma yawezekana ikawa i'rabu yake ni kwa dhamma dhahira au dhamma muqaddara. Manake ikiwa ni muqaddara ni pale ambapo ismu yako itakuwa ni al-maqsur au ni al-manqus. Wa imma an yakuna i'rabuhu bil hurufi, imma yaweza ikawa i'rabu yake ni kwa kutumia herufi niabatan ani dhamma, hizo herufi zinakaa niaba ni niaba ya dhamma. Wala kulli hadhihi alahwali, na kwa juu ya hali zote hizi, imma an yakuna alfi'lu madiyan, yani hizi hali zote nane, imma iwe fi'li ni madiyan wa imma an yakuna mudari'an. Yani tunazungumzia fa'il yakuwa ni alismu adh-dhahir, hapa hujamstiri bado, wala sio dhamiri muttasil wala mustatir, yuko nje nje, maana yake tunamuona kwa macho. Kwa hiyo ile fi'li yake imma inaweza kuwa ni madhi au ni mudhari, kama tulivyoona katika mifano aliyotuletea, qama zaidun yaqumu zaidun, qama az-zaidani wa yaqumu hivyo. Wa imma an yakuna mudhari'an. Famithalu al-fa'il al-mufrad al-mudhakkar, mfano wa fa'il ambaye ni mufrad tena al-mudhakkar, ma'a al-fi'l al-madhi safara Muhammadun wa hadara Khalidun, wa ma'a al-fi'l al-mudhari'i yusafiru Muhammadun wa yahdhuru Khalidun. Kwa hiyo anakwenda katika sura ya namna hiyo. ومثال الفاعل المثنى المذكر مع الفعل الماضي حضر الصديقان وسافر الأخوان، ومع الفعل المضارع يحضر الصديقان ويسافر الأخوان. ومثال الفاعل المجموع جمع تصحيح، وجمع تصحيح نقصديها جمع المذكر سالم، وكوا ile ismu yake wakati unatengeneza ile fa'il mufradi yake inabakia ni sahihi, haikuvunjika. Manake jamu tashihi kuna jamu taksiri, kwa kinyume chake ni jamu taksiri. Ndio maana pia anaipa jina la jamu tashihi, kwa kuwa ukitengeneza jamu kwenye jina hilo inabakia mufradi wake ni sahihi na salim, hakuna kinachofanyaje kinachobadilika. Limudhakkarin ma'a al-fi'l al-madhi hadara al-muhammaduna wa yahujju al-muslimun. مثال الفاعل المجموع جمع تكسير وهو مذكر مع الفعل الماضي حضر الأصدقاء وسافر الزعماء viongozi. ومع الفعل المضارع يحضر الأصدقاء ويسافر الزعماء جمع يا زعيم. ومثال الفاعل المفرد المؤنث مع الفعل الماضي حضرت هند وسافرت سعاد، ومع الفعل المضارع تحضر هند وتسافر سعاد. ولازم ile tau au alama ya taanif kwa kuwa ni mudhari'i iwe mwanzo iwe ni tau lakini mutaharrika mwanzo wa kitendo, ikiwa ni madhi tau taanif inakuwa mwisho wa kitendo kwa kuwa mtendaji ni almuannath. ومثال الفاعل المثنى المؤنث مع الماضي حضرت الهندان وسافرت الزينبان، ومع المضارع تحضر الهندان وتسافر الزينبان. Sahau kuweka taa huku ya huku taa kwa upande wa almuannath. مثال الفاعل المجموع جمع تصحيح للمؤنث مع الماضي حضرت الهندات وسافرت الزينبات، ومع المضارع Tahdhuru alhindatu wa tusafiru alzainabatu. Wa mithalu alfa'il almajmu'i jam'a taksiri, na mfano wa fa'il ambao ni jam'u taksiri, wa huwa limuannathi, nayo ni ya muannath, ma'a almadhi hadarati alhunudu wa safarati zayanibu, wa ma'a almudari'i tahdhuru alhunudu wa tusafiru zayanibu, kwa jam'u taksir ambayo ni upande wa muannath fa'il wetu. Mithalu alfa'il alladhi i'rabuhu bidhammati dhahira, na mfano wa fa'ili ambaye i'rabu yake ni kwa dhamma ya dhahira. Jami'u ma taqaddama min al-amthila, yote ilivyotangulia katika mifano, ma adal muthanna almudhakkara wal muannatha, ukitoa tu muthanna mudhakkar na muannath na jam'a as-sahiha limudhakkarin, yani kutoa vitu viwili au vitatu, muthanna almudhakkar muannath na jam'a at-tashih limudhakkar, yani yote yaliyobakia irabu yake ni kwa dhamma dhahira. Mithalu al-fa'il alladhi i'rabuhu bidhamma al-muqaddara, na mfano wa fa'ili ambaye irabu yake ni kwa dhamma muqaddara. Ma'a al-fi'l al-madhi hadara al-fata, amehudhuria kijana, wa safara al-qadhi, wa aqbala sadiqi, amefika rafiki yangu. Wa ma'a al-fi'l al-mudari'i yahdhuru al-fata wa yusafiru al-qadhi wa yuqbilu sadiqi. Hapo utakadiria dhamma aqbala lita'adhuri, hiyo ndio sababu itakuwa alqadhi lithiqali, ama sadiqi limunasabati alya, watatumia dhamma muqaddara lilmunasaba. Mithalu alfa'il alladhi i'rabuhu bilhurufi, mfano ambao i'rabu yake ni kwa herufi, tena annaibati anil dhamma, herufi ambazo zinakaa niaba ya dhamma. Ma taqaddama min amthilati alfa'il almuthanna almudhakkari, iliyotangulia miongoni mwa mfano ya fa'ili almuthanna almudhakkar au almuannath, tumia alif niabatan anil dhamma. Wa amthilatu alfa'il almajmu'i jam'a tashih limudhakkarin, ومن أمثلته أيضا مع الماضي حضر أبوك وسافر أخوك. Hapo ikiwa ni jamu tashih au ikiwa ni asmaul khamsa, pia utarufaisha kwa alifu, kwa wau ambayo ni harfu, niabatan anil dhamma. Hadara abuka wa safara akhuka. Ma'a al-mudari'i yahdhuru abuka wa yusafiru akhuka. Utakwenda nayo katika mfumo wa design hiyo. Ama mfano wa jamu tashih utaupata kule mwanzo au utatengeneza kwako, wayahujju almuslimun na hadhara almuhammadun na mfano wa hizi. Kwa hiyo kwa mukhtasar anachokitaka hapa katika aina za fa'il, kuwa tuna fa'il ambayo ni adh-dhahir, tamgawa katika mafungu manne, ambayo katika manne hayo kayagawa katika mafungu nane. Kwa manne ijmalan, nane tafsilan, kwa kuangalia muthanna mudhakkar, muthanna muannath, mufradi mudhakkar, mufradi muannath, jam'u mudhakkar, jam'u muannath, jam'u taksiri mudhakkar na jam'u taksiri muannath. Na upande wa i'rab ni kama alivyotueleza kuwa katika haya mafungu nane utakayoyaribu kwa kutumia haraka tu dhamma dhahira, unatoa muthanna na jam'u at-tashih, jamu dhakari salim. Ama mafungu ambayo utatumia herufi ni haya mafungu tuliyoyataja mwisho, muthanna na jam'u at-tashih, na pia nini asma'u al-khamsa, utatumia herufi niabatan anil haraka. Anwa'u al-fa'il al-mudmar, aina ya fa'il ambayo ni dhamiri, ambayo tunasema hii inahitaji karina, ishara ya takallumi au khitabi au ghaiba.
Ionyeshe mutakallim mwenye kusema au kusema, kwa sababu ni takallim, kusema, kuhutubia, na kisio ambacho hakipo, imma hakipo kwenye hadhara tuliyokuwa nayo au kipo lakini ni nafsi ya tatu haijashirikishwa katika nini, katika mazungumzo. Qala walmudmaru 12, na almudmar kwa maana ya adhamir ni 12. Nahau qaulika, mfano wa kusema kwako, darabetu wa darabna, darabeta na darabeti, darabetuma wa darabetum, darabetunna wa daraba wa darabat wa daraba wa darabu wa darabna. Hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala upande wa dhamir ametanguliza almutakallim, kisha mukhatab, kisha alghaib. Wanasema wanaochuoni wetu Allah awarehemu, hizi dhamair zinapishana katika umaarifa, zote ni maarifa, lakini aldhamiru mutakallim ni a'la maarif, kisha inafuatia mukhatab, kisha inakuja nini, alghaib. Kwa ndio maana hata wakati anaelezea kaanza ya mutakallim, ule umaarifa unakuwa uko juu zaidi kwa mutakallim, kisha unafuatia mukhatab ambaye ni alhadhir aliyekuwa mbele yako, na inaingia alghaib sawa sawa, yuko mbele yako lakini hajashirikishwa katika mazungumzo au hayupo kabisa. Kwa hizi ndio aina za fa'il. Kwenye dharabetu tuna tau, dharabna tuna na, dharabeta tau mukhatab, dharabeti mukhataba, dharabetu ma. Hapa kuna baadhi ya ahlul ilmi wanasema fa'il ni hii tuma yote. Wengine wakasema hapana, fa'il ni hii tau. Hii kipande kinachokuja baada ya hii tau, hii mim na alif, ni alamatun fariqa, ni alama ambayo inatofautisha baina ya nafsika na ikiwa ni muthanna. Yaani ikiwa wewe unasema darabetu, nimepiga, na ukisema darabetuma, nimepiga, tofauti ya hapa ya darabetuma na darabetu ni hii alifu, mim na alifu, kuonyesha kwamba hawa ni muthanna na huyu ni mmoja. Kwa hiyo ikaonekana fa'il abakie ni tau, cha baada ya tau ni alamatun fariqa baina imma ya muthanna na mufradi au muthanna na jam'u. Kwa ndio kina darabetum, darabetunna, darabetuma, hivyo hizi baada ya itunna, inna ndio inatofautisha baina ya nini, ya darabetu na nyingine. Darabetum, tum, hii tau ndio fa'il, hii mim inatofautisha baina ya msemaji mwenyewe au akiwa wako wengi. Kwa hiyo ikaonekana hili la kuwa tau ndio fa'il limepita, baada yake ni alamatun fariqa. Hiyo katika maeneo yote ambayo yako mbele yetu ikiwa umetumia taa. Na pia wakasema upande wa dharabeta na dharabeti, kuonyesha kuwa mwanamume yuko juu, ta alama yake inakuwa, haraka yake inakuwa juu, yaani katika kila mambo maana yake. Anasema mwanamume yeye huwa katika mambo yote huwa anakuwa yuko juu juu, basi na alama inaonyesha kwamba huyu ni mukhatab iwe juu, mwanamke inakuwa wapi? Inakuwa chini. Maana yeye ni mtu wa chini chini, japokuwa wa siku hizi hataki kuwekwa chini. Hiyo ndio maelezo kwa muktasari kuhusiana na fa'ili wetu upande wa tau almutaharrika. Ama upande wa daraba itakuwa ni dhamiru mustatirun huwa, darabat hiya, daraba ni alif, na darabu ni wawu aljam'i, na darabna ni nunu an-niswa. Wa aqulu, Sheikh asema ninasema, kad arafta fima taqaddama, umejua katika yaliyotangulia, almudmara ma huwa, kwamba dhamiri ni nini. Walana nu'arrifuka annahu Ala 12 naw'a, na sasa twakufahamisha kwamba hiyo dhamiri uliyoifahamu kabla, uliyoifahamu huko nyuma, na pia tumeelezea kwa muktasar, yuko katika aina 12. Wadhalika li'annahu imma an yadulla ala mutakallimin wa imma an yadulla ala mukhatabin wa imma an yadulla ala ghaibin. Na hiyo dhamiri kwa mafungu yake hayo yote, imma iwe inaonyesha juu ya mutakallim au mukhatab au alghaib. Sasa ukijumlisha maeneo hayo yote matatu utamkuta fa'il yuko 10 na ngapi? 12 jumla yake. Unaangalia mukhatabu wako wangapi, waghaibu wako wangapi na mutakallim wangapi, jumla unapata hiyo idadi. 25 jumlisha 5 10, jumlisha 2 ya mutakallim ni 12. Walladhi yadullu ala mutakallimin yatanawwa'u ila naw'aini, na fa'il ambaye anaonyesha juu ya mutakallim au dhamiri ambayo ni mutakallim inagawika katika aina mbili. Li'annahu imma an yakuna almutakallimu wahidan, imma anaweza akawa yule msemaji ni mmoja, wa imma an yakuna akthara min wahidin, na inawezekana mutakallim akawa zaidi ya mmoja. Tayari ni mbili hizo. Walladhi yadullu ala mukhatabin au ghaibin, na dhamiri inayoonyesha juu ya mukhatab au ghaib, na wakati huo ni fa'il, yatanawwa'u kullun minhuma ila khamsati anwa'in, inagawika kila moja miongoni mwa hizi mukhatab na ghaib katika mafungu matano, manake na matano matano, jumla 10. Li'annahu imma an yadulla ala mufradin mudhakkarin, imma yaweza ikawa kama ni mukhatab au ghaib ikaonyesha juu ya mmoja mwanamme, au yadulla ala mufradatin muannatha, aionyesha juu ya mwanamke mmoja, wa imma an yadulla ala muthanna mutlaqa, na ima yawezekanisha juu ya muthanna mutlaqan, kama muthanna mudhakkar au muthanna muannath, ndio maana ya mutlaqan. Wa imma an yadulla ala jam'in mudhakkarin, inawezekana ikaonyesha juu ya jam'u mudhakkar hiyo dhamiri, wa imma an yadulla ala jam'in muannathin, fayakunu almajmu'u, inakuwa ujumla wake zote 12 ni 12, 5 za mukhatab, 5 za ghaib, 2 za almutakallim, ikiwa mutakallim alwahid au akthara min wahidin. Famithalu dhamiri mutakallim alwahid mudhakkaran kana au muannatha, mwanamme awe au mwanamke, darabetu, kwa wanaingia wote. Nimepiga, hafidhtu wa hafidhtu, nimehifadhi, wajtahadtu, nimejitahidi. Kwa hiyo hii anatumia mwanamke na anatumia mwanamme. Mithalu dhamiri almutakallim almutaaddidi au alwahid alladhi yu'azzimu nafsahu, na mfano wa dhamiri ya mwenye kuzungumza lakini wako wengi, au alwahid au mmoja, alladhi ambaye yu'azzimu nafsahu, anayetukuza nafsi yake, yunaziluha manzilata aljamaa, na anaiweka katika manzila nafsi yake, anaiweka nafsi yake katika manzila ya kundi, kama vile ni jikundi la watu wengi, darabna. Kwa hiyo kawa ni msemaji ana, lakini wako wengi, darabna. Ni msemaji yuko peke yake, anaitukuza nafsi yake na akaiweka katika daraja ya waliokuwa wengi, pia atatumia darabna, wa hafidhna wajtahadna. Hivyo mithalu dhamiri al-mukhatab al-wahid al-mudhakkar, na mfano wa dhamiri ya mukhatab al-wahid al-mudhakkar, darabta wa hafidhta wa ijtahadta ijtahadta. Wa mithalu dhamiri al-mukhatabati al-wahidati al-muannatha, darabti wa hafidhti wa ijtahadti. Wa mithalu dhamiri al-mukhatabaini ithnaini, mukhatabaini lithnaini mudhakkaraini au muannathaini, darabtuma wa hafidhtuma wajtahadtuma, unawaambia wawili. Mithalu dhamiri al-mukhatab mukhatabaini mukhatabina, wa mithalu dhamiri al-mukhatabina min jam'i dhukuri, darabtum wa hafidhtum wajtahadtum.
Wa mithalu dhamiri almukhatabati min jam'i almuannathi darabtunna wa hafidhtunna wajtahadtunna. Wa mithalu dhamiri alwahid almudhakkar alghaibi ba'da, manake ba'd hiyo ndio na daraba. Fi qawlika Muhammadun daraba akhahu, wa ba'da hafidha fi qawlika Ibrahim hafidha darsahu, wa ba'da ijtahada fi qawlika Khalid ijtahada fi amalihi. Kwa manake ije baada ya ili tupate nini? Dhamiri pate pakurudi. Yani si tu jaa Muhammadun, sema jaa na hakuna panaporudi dhamiri tayari ni kosa. Kwa ile fi'li je baada ya ismi ili dhamiri pate pakurudi. Ama ikiwa hakuna kilichotangulia inabidi fa'il yawe ismu dhahir, yani ije katika sura ya namna hiyo. Sema tu jaa nani, lazima Muhammadu jaa. Hadara lazima ije baada ya hadara, ay Muhammadun hadara. Lakini jaa kama jaa tu na hakuna popote itakaporudi dhamiri, hili ni kosa. Irudi ima kwenye ismu au kwenye harfu au kwenye nini, utajua mwenyewe. Kama vile wa harfu jaa lima'nan yarji'u ila alharfi, basi ikawa inarudi hewani inakuwa ni shida nyingine. Kwa hiyo ndio maana nasema baada, ije baada ya. Lengo letu tupate nini? Tupate fa'il ambayo ni dhamirun mustatirun na iwe ina marji'i, ina sehemu inaporudia. Wa mithalu dhamiri mukhatabi. Naam. Naendelea. وحفظ في قولك إبراهيم حفظ درسه وبعد اجتهد كما hivyo وتقديره هو مستترا بعد هذه الأفعال، مستترا بعد kushataja ijtihada. Sasa ndio utakadiria nini? Fa'il. Na pia kwa neno baada pia lina maana kuwa huyu faili wako umkadirie baada ya kushataja nini? Kitendo. Sasa sema ijtahada, shamaliza ndio wafailuhu dhamirun mustatirun fihi jawaza taqdiruhu huwa, manake faili wako umkadirie baada ya hivi vitendo. Lakini pia usahau dhamiri pate papaje pakurejea, hili usahau, kwa kuwa haitakiwi dhamiri isipokuwa ipate ni marji'. Na marji'i si lazima iwe ismu kama tulivyosema, tegemea huku mwanzo mtangulia kitu gani. Tuko sawa? Lakini baada ya hapa izingatiwe kuwa fa'ili wako ambaye ni dhamiri mustatirun utamkadiria baada hivi vitendo, baada ya nini? Hivi vitendo. Hili la nyongeza kuwa itakuja ismu, itangulie ismu kija ije fi'li ndio dhamiri pate pakurudi, hii ni jambo la ziada ambalo takiwa pia lisisahaulike. Lakini baada ya kitabu ni baada ya fi'li, kadirie fa'ili wako. Mithalu dhamiri ithnaini alghaibaini mudhakkaraini kana au muannathaini au muannathataini. Na dhamiri ya wawili ambao ni ghaibaini, wawe ni wanaume wawe au wanawake, ni neno daraba fi qawlika almuhammadani daraba bakran. Daraba bakaran kina nani? Shawataja au takdiruhu? La, hakuna takdiru, wataje kabisa ili tujue kwamba hawa ndio waliopiga. Hii alifu irudie nani? Wao. Na faili yetu hapa tayari ni alif ambayo ni dhamir alghaib au alghaibain. Au qawlika alhindani darabata amira wa hafidha fi qawlika almuhammadani hafidha darsahuma. Au qawluka alhindani au qawlika ma fi qawlika au qawlika alhindani Hafidhata darsahuma. Wajtahada pia min qawlika, min nahwi qawlika albaqarani ijtahada, au qawlika alzainabani ijtahadata. Waqama fi nahwi qawlika almuhammadani qama biwajibihima, au qawlika alhindani qamata biwajibihima. Wa mithalu dhamiri alghaibaini, dhamiru alghaibina min jam'i aldhukuri darabu, min nahwi qawlika arrijalu darabu a'daahum. Wa hafidhu min qawlika التلاميذ حفظوا دروسهم. واجتهدوا تتمية من قولك التلاميذ اجتهدوا. واجتهدوا kweli ndio yenyewe, lakini katika kusema kwako hivi manake tutatengeneza jumla ambayo ile wau yetu itapata sehemu ya kurejea. Wa mithalu dhamiri alghaibati min jam'i alinathi darabna, pande wa jam'u alinath darabna min nahwi qawlika alfatayatu darabna adwatahunna. Wakadha hafidhna min nahwi qawlika an-nisaa hafidhna amanatihinna. Wakadha ijtahadna min nahwi qawlika albanatu ijtahadna. Sio ile ijtahadna albanatu, nasema itakuwa ni lugha ya akaluni albaraghifu, ni lugha inatumika, lakini tumia lugha fusha ambayo ndiyo maarufu. Wa kullu hadhihi al-anwa'i al-ithna ashara as-sabiqa, na kila aina hizi 12 ambazo zimetangulia zote hizi, yusamma adh-dhamiru fiha, inaitwa dhamiri hapa adh-dhamira al-muttasila, adh-dhamira al-muttasila, dhamiri ambayo imeungana na nini? Na kitendo. Wa taarifu annahu huwa alladhi, na taarifu ya dhamiru muttasil ni ipi? Huwa alladhi, ni ile ambayo yubtada la yubtada bihi alkalamu wala yaka'u ba'da illa fi halati al-ikhtiyari. Hii kaidi lazima izingatiwe. Adh-dhamiru almuttasil huwa alladhi, ile ambayo la yubtada bihi alkalamu, haianzwi kwayo mazungumzo. Maana yake huwezi mwanzo wa jumla yako ukaanza na nini? Adh-dhamiru almuttasil. Tuna iyaka na kaf, tuna iyaya na ya, tuna iyahu na ile hu. Katika sentence huwezi kuanza na hu au ya au ka, wakati itakiwa iyaka au iyahu au iyaya, uanze hivyo. Na pia dhamiru muttasil alama yake nyingine, wala yaka'u ba'da illa, wala haiji baada ya illa. Yani ukaenda zako labda unataka useme illa iyaka, sema ma uridu illaka, haiji. Kwa lazima kitashura baada ya illa, hiyo ni dhamiri gani? Al-munfasil. Ma uridu illa iyaka, sio ma uridu illaka. Kwa dhamiri muttasil ni ile ambayo huwezi kuanza nayo mazungumzo au haiji baada ya illa. Maana yake ni kwamba ikiwa inawezekana kuanza nayo mazungumzo, si dhamiri muttasil, ni almunfasil, kina ana, kina nahnu, kina anta na nyinginezo. Na pia ile ije baada ya illa ni dhamiru almunfasil pia. Kauli ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, haiwezi kuja illahu tena, asema fil ikhtiyari, yani ukachagua tu kwamba leo naamua nilete dhamiru muttasil baada ya illa, haiji. Wala ukachagua kuwa naanza jumla yangu kwa dhamiru muttasil, pia haiji, isipokuwa kwa dharura ya kimashairi ndio inaweza ikakubalika. Hiyo ndio taarifu ya adhamiru al-muttasil, ambayo kuna taarifu nyingine nyepesi, lakini hii iko juu zaidi, maelezo yake ni kama hayo. Na tuliposema zote ni dhamiru muttasil, Ni kuanzia wadhamiru alithnaini alghaibaini, zile za kina dharaba, kina dharabat hakuziingiza, ni kuanzia ambazo kazitaja zote mpaka hapa. Wa mithluha yati fi naw'in akhar min adh-dhamiri yusamma adh-dhamira al-munfasila. Na mfano wa hizi dhamiri ambazo ima mutakallim au mukhatab, yati fi naw'in akhar, na kuja katika sehemu nyingine, min adh-dhamiri yusamma adh-dhamira al-munfasila wa huwa alladhi yubtada'u bihi, ile ambayo huanza nayo mazungumzo, wa yaqa'u ba'da illa, inatoka baada ni baada ya illa. Manake ni taarifu ya adh-dhamiru al-munfasil fi halati al-ikhtiyari, ni katika hali ya khiyari. Hii unaweza ukaanza nayo jumla yako, tumia dhamiru munfasil, pia inaweza ikaja baada ya illa, haina shida. Taqulu, utasema ma dharaba illa ana, ma dharaba illa ana, hakupiga isipokuwa mimi, hakupiga isipokuwa mimi. Kwa hiyo ana pale ndio faili wetu. Wa ma dharaba illa nahnu, hakupiga isipokuwa sisi. Wa ma dharaba illa anta, hakupiga isipokuwa wewe. Wa ma dharaba illa anti, na hapo imefaa kwa kuwa dharaba imetenganishwa na nini? Na faili wake kutumia illa, inafaa taanithu alfi'li wa adamu taanithihi. Yo darabat inafaa na dharaba inafaa. Wama dharaba illa antuma, na hawakupiga isipokuwa nyinyi. Wama dharaba illa antum, wama dharaba illa antunna, inafaa kufanya hivyo, faili wako ukamfanya ni adhamiru almunfasil ambaye imekuja baada ya illa. Wama dharaba illa huwa, wama dharaba illa hiya, wama dharaba illa huma, wama dharaba illa hum, wama dharaba illa hunna. Wa ala hadha yajri alqiyasu, na juu ya mifano hii itapita qiyas, maana utafananisha kwenye labda ma qatala illa ana, ma qatala illa hivyo, nafanya qiyas kuchukua hii mfano aliyotupa unapeleka katika maeneo mengine. Wasayati bayanu anwa'i dhamiri almunfasil, itakuja ufafanuzi wa aina za dhamiri almunfasil biawsa'a min hadhihi alishara, kwa upana zaidi kuliko hizi isharati ambazo katuletea. Lakini hapa katugusia tu kuwa dhamiri munfasil sura yake iko hivi kwa ishara ishara kama vile rumuzi, lakini atakuja kutambaa vizuri kuichambua kwa undani zaidi. Ndio sema biausaa min hadhihi ishara fi babi almubtada wal khabar, katika mlango wa almubtada wal khabar. A'rib aljumla alatiyata: hadara Muhammadun, safara almurtada, sayazuruna alqadi, aqbala akhi. Ngoja tusomee aljawabu kwa usomaji uliokuwa sahihi, manake majawabu ya hizi i'rab.
أعرب الجمل الآتية. كتب محمود درسه، اشترى علي كتابا، يا قومنا أجيبوا داعي الله، من عمل صالحا فلنفسه. نعم، من يحاول؟ كتب محمد درسه. Ni أسئلة. صلى مشي. نعم.
فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أرسل الدرس مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وهو مضاف. والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه.
آخر، اشترى علي كتابا.
اشترى علي كتابا. اشترى فعل ماضي مبني الفتح
المقدر على الفتح المقدر. شامو فني تذكير يندي hivyo hivyo على الفتح المقدر au yefanya taanith على الفتحة. نعم.
اشترى فعل ماضي مبني على الفتح المقدر إلى آخره على ألف
آخره.
إلى آخره منع من ظهورها التعذر.
منع من ظهوره شاموا مذكر صفته المقدر منع من ظهوره. Changanya madawa na nataka muannath basi tukupe bakina muannath. Na
اشترى فعل ماضي مبني على الفتح المقدر إلى آخره منع من ظهوره التعذر. علي فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة على
علي tena علي dhamma muqaddara sinaonekana hivyo.
الضمة الظاهرة في آخره كتابا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة.
Naam, mwingine ya qaumana ajibu da'i Allah. Munada mudhaf ya qaumana. Naam, mansub.
هذا مضاف منصوب وعلامة نصبه فتحة وهو مضاف. ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مضاف إليه. الكل فعل ماضي.
Ajibu
فعل أمر مبني على الضم.
مبني على حذف حرف العلة أو النون. أجيبوا داعي الله وآمنوا به. في الأمر مجزوم دائما. في الأمر مبني على حذف النون. نعم. في اتصاله. نعم.
Man amila salihan falinafsihi.
من عمل صالحا من شرطية من السكون محل رفع مبتدأ. عمل فعل ماضي مبني بالفتح ظاهرة في آخره محل جر. صالحا فعل شرط.
Fi'lu shart.
صالحا
Aina alfa'il?
فاعله ضمير متصل فيه جواز وجوب الوجوب. صالحا مبني محذوف علامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. المنصوب فاء واو المتكلم في جواب الشرط مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. بنفسه اللام حرف جر مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. نفسه نفس اسم مجرور لام علامة جره الكسرة الظاهرة في آخره وهو مضاف وها ضمير متصل
Nafsi. Weka tanwini, dhamirun muttasil, sababu inasarifika.
ضمير متصل مبني على الفتح محل جر مضاف إليه.
Aina jawabu ashartu wa jazaa?
والجملة اسمية
Ismia ambayo ni
ولنفسه
si jaru majrur.
وشبه جملة في محل جر جواب الشرط.
Jawabu ashartu. Yuadhin.